Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaitika kiunyonge? Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipokuwa katika hali ya kutafakuri, Roho wa Bwana alinijia juu yangu kwa nguvu. Nilipokuwa nikali nikiugua juu ya taifa hili, akanipeleka katika kutafakari juu ya milki ya taifa hili. Akaniambia, mwanangu, taifa hili la Tanzania ni mali ya nani? Nikamwambia ni mali yako. Lakini akanipeleka kutafakuri zaidi. Tangu wakati wa Nyerere kuna aina ya watu ambao wao ndio wana title deed ya hii nchi, wanalipiwa kodi lakini wana uwezo wa kujilipia kodi, wanalipiwa umeme lakini wana uwezo wa kujilipia umeme, na wanaowalipia hawana uwezo tena, ni maskini. Wanalipiwa bili ya maji lakini wana uwezo hata mara 100, hata wangeutoa, hata wakiamua kuchukua yale maji kuyanyeshea mashamba yao, hawataona hasara ya kulipa bili ya maji. Na kwa sababu hiyo walio na mamlaka na kutawala na kula keki ya hii nchi sio wale wanaomtafuta Mungu. Nasema kwa nafsi yangu. Lakini pia wamekuwa ni wao tu. Waziri tangu wakati nina akili bado ni waziri, anastaafu, anahamishwa wizara hii, wizara hii, wizara hii, bado ni waziri. Wakati vijana wanazidi kuzaliwa na wengine wana uwezo kuliko wao. Je, kwani hakuna watu wengine ambao wanastahili urithi wa nchi hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine wageni ndio wanaotamalaki na kutawala na kushika nafasi za uongozi. Wengine hawana hata asili ya nchi hii, ijapokuwa wamezaliwa katika nchi hii. Lakini wale wenye asili ya ardhi ya nchi hii na udongo wa nchi hii ndio omba omba, ndio watumwa katika taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafakari tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati wa kabila ya Mwalimu Nyerere, wakati wa kabla ya Mwalimu Nyerere kulikuwa na tawala, kulikuwa na tawala za kifalme za kimiungu za kiushirikina. Yaani machifu walikuwa wanashinda kwa nguvu ya uchawi wao na kwa nguvu ya utemi wao. Ndio maana wakaitwa watemi. Anaitwa Mtemi Mirambo, Mtemi si nani, Mtemi Mangi fulani. Kwa nini? Anaposhinda anakuwa mmiliki wa ile eneo, na wakati mwingine walishindanisha miungu yao ya makabila yao. Kwa hiyo wakati aliposimama Nyerere, akasimama mahali pa taifa na sio kwa eneo, akawa mtawala wa eneo lote. Lakini kumbuka, kila mtawala anayetawala kuna nguvu nyuma yake ya ufalme wa katika ulimwengu wa roho. Tunaposoma katika kitabu cha Danieli anasema kwamba mfalme wa Uajemi alinipinga. Nilikuletea majibu tangu siku ya kwanza walipotia nia ya maombi, lakini mfalme wa Uajemi alinipinga. Maana yake sio yule mfalme wa lile taifa, ni yule mfalme aliye juu ya kontroli ya ufalme juu ya lile taifa. Kwa kila anayesimama au anayekaa katika kiti cha enzi, kuna mfalme wa hicho kiti katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfalme katika ufalme katika ulimwengu wa nini? Kila mahali katika anga ya Messi, Nilikuwa naongea na Madam Ruti juzi jana, akaniambia bwana, Mbezi inajulikana kama hauna Mungu wa upande huu, lazima uwe na miungu ya upande huu, la sivyo hauzi. Wafanyabiashara wanajua. Nikamwambia sasa inakuwaje? Anasema ndio maana wanakazana kwenye ibada. Kama hana madhabahu ya kwenda, basi ana madhabahu ya kichawi. Maana vinginevyo ukifungua biashara hauna madhabahu ya kubaki hapo, maana yake utaingia na biashara na utatoka na biashara yako hujauza chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema, kwa nini mahali pa nchi hawasimami watakatifu kuongoza? Kwa nini kuna kitu kilichozaliwa kinaitwa siasa na watu wanaojiita watu wa imani au watu wa kanisa au watu wa kiroho, watu wa Mungu, wanasema hii si nafasi yetu. Wamekunja mikono, wamekaa, wamejilegeza, wanatawaliwa na watu ambao hawana nafasi na access ya Mungu wa kweli, lakini ndio wanaowashurutisha katika taifa, na kwa sababu hiyo wameenda wakihuzunika na kulia machozi. Nikasema hapana, haiwezekani. Ni wakati wa watakatifu kusimama katika zamu yao, kusimama katika nafasi yao, wakachukua kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi.
Amen.
Tumeona wachungaji wengi wamechukua fomu, lakini ninatamani wachungaji wabaki kwenye huduma, alafu washirika wao watakatifu ndio wakae katika nafasi za uongozi. Sisi tubaki katika kuihudumia madhabahu ya Mungu. Miongoni mwa hao watakatifu watoke watawala na wamiliki. Maana Biblia inasema katika mambo haya matatu nchi haiwezi kusimama: nchi inayomwaga damu, nchi inayokula rushwa, nchi inayowakandamiza watu wake. Katika mambo hayo Mungu anachukizwa, anasema taifa hilo haiwezi kusimama.
Amen.
Tunatamani watu wenye kumpenda Mungu ndio wasimame kwenye nafasi za uongozi, na si dhambi hii. Hata kwa mujibu wa sheria za taifa la Tanzania, kila mtu ana haki, ana fursa ya kugombea nafasi yoyote, ijapokuwa katika sheria walioiweka lazima upitie chama, na kama kulikuwa na ruhusa ya chama cha Kikristo tungetumia jukwaa hilo na platformu hiyo, lakini kwa sababu hakuna, basi kanisa halina chama, ila watu wake wana vyama vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi utaingia katika chama gani cha siasa, lakini alimradi unaenda kusimama katika nafasi ya kutenda haki kwa ajili ya Mungu. Nasema hivi, hicho chama sijali jina lake, sijui ni cha kijani au ni chekundu, mimi sijali jina lake, wala sipigi kampeni ya chama chochote, maana hata katika hivyo vyama tunavyosema ni vyama mbadala au vya upinzani, kama mtu hamchi Mungu hawezi kutenda haki. Kuna baadhi ya vijana nawafahamu walikuwa wanasema tuko chama fulani, ni sisi bwana ni wakereketwa ni nani nani, lakini namuona ni jobless sana anachofanya, anashinda mtaani, anakula mirungi, anafanya hivi. Najiuliza, huyu anatafuta nafasi ya chama kama sehemu ya ajira au kwenda kuitumikia jamii? Na ziko nafasi kwa kila mtu na kwa elimu ulionayo, usiseme mimi siwezi. Kuna nafasi zinazoanza mwaka huu mwezi wa Novemba, wamesema nafasi za wenyekiti wa serikali za mitaa, nafasi za wenyekiti wa vijiji, sijui na makatibu wao, sijajua ni nafasi ngapi, maana sijapata muda wa kufuatilia. Lakini ninasema hivi, wewe unayenisikia, uwe ni hapa uwe ni huko uliko, ni wakati wa kanisa sasa, ni wakati wa watu wa mitaa, watu wa Mungu, sio wakati wa kukaa na kukunja mikono, sio wakati wa kukaa na kuweka mikono nyuma, sio wakati wa kulia, ni wakati wa kusimama na kutamalaki. Nchi hii itaongozwa na wenye haki katika jina la Yesu. Dhuluma katika nchi haitasimama, haitakubaliwa mbele za Mungu.
Amen.
Nchi hii ni ya watu na si ya watawala.
Amen.
Watawala wamepewa jukumu hilo na watu, Na kwa ajili hiyo wanatakiwa wawatumikie watu na wala sio waende wakajinufaishe wao katika zile nafasi walizopewa na watu kwa kujilimbikizia, kwa kuwaonea watu. Kuna watu ambao laana ya mateso ya watu wasio na hatia kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ya madaraka, ya laana ya Mungu haitawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme neno hili, ninyi mnaoniangalia mnisikie. Udhalimu hulipwa na udhalimu. Wako watu walionenepesha matumbo na makuzi ya watoto wao kwa dhuluma dhalili. Hivi unamkuta mtu, wewe ni askari, kafanya makosa asubuhi na mapema, leseni bodaboda hajavaa helmet na amembeba abiria. Huyu abiria ni wa kwanza, ndio ameamsha, wanaita ameamsha, anampeleka stendi awali, alafu hajavaa helmet, unamng'ang'ania, unamkamata. Nia yako ya kumkamata si kwa ajili ya kosa alilolifanya. Nia yako ya kumkamata ni kumnyang'anya alichonacho. Kwa hiyo unamtishia na mamlaka na nafasi ulionayo, si kwa nia ya kumsaidia, bali kwa nia ya kumnyang'anya alichonacho. Kwa hiyo yeye anatafuta kwa ajili ya familia yake, wewe unamnyang'anya ili ukailishe familia yako. Umewalisha nini? Machozi ya watu. Nakumbuka siku moja, sitaisahau siku, nimekesha zamani hizo kabla sijaokoka, nimekesha. Unaenda unachukua pombe ya ndege Kibosho, unaipeleka Arusha na stout. Kwa hiyo nimetoka jioni saa 12 Arusha, kama sio saa 12, saa 10. Nimetembea mitaa yote ya Kibosho nikijua kwamba leo kuna pombe hapa, kwa sababu wana ishara zao. Ukitaka kujua kuna pombe, wanavunja sale, wanaliweka barabarani Kichumini pale, Mengeni pale. Kwa hiyo najua nyumba hii ina pombe, ina pombe. Kwa hiyo tunakusanya, tuna mapipa, nikakusanya. Alafu bahati mbaya nilikuwa sijajipanga. Kwa hiyo wakati wa kupakia na kuzileta kutoka kwenye gari, njia ile ilikuwa sio nzuri. Sasa karibu nusu ya pombe imemwagika na hasara, kwa sababu ilitakiwa niwe na kitambaa na mpira nifunge. Nasema niliyoyatenda, useme mchungaji nahubiri pombe, mwambie ndio, si ni kitu nilifanya. Nafika Arusha, hiyo ni saa 11 asubuhi, naingia stendi ya Arusha nakamatwa. Hela yote ya ile safari niliyoenda kuifanya, askari anaitaka kama sehemu ya faini ya ile kosa. Nikamwambia askari, nakuchukia, nakuchukia, ningekuwa na nafasi ningekuua, ningekugonga. Oh, unamchukia askari? Nikamwambia nakuchukia kuliko jinsi unavyoelewa. Sasa unatakaje? Naambia nataka uniachie. Maana mimi nimepambana wewe, alafu nataka kuninyang'anya Injili. Na wakati huo nasema hivyo, navimba kama kile kidudu kile kidogo na maana, lakini kinapambana, kitaki kiking'ang'ania, king'ang'ania. Unajua alisemaje? Pamoja na kwamba hamchi Mungu, alisema sawa, nimekuelewa. Shingapi umepewa? Nikamwambia nimepewa 15,000, na wewe nakupa 5,000 tu. Akaambia lete. Kwa hiyo alikuwa anataka aninyang'anye, hajatumwa na serikali kwa ajili ya kosa nililofanya. Ni kweli nimekosea, lakini mbona na wewe unafanya tena kosa la kuniibia? Kwa sisi sote ni wahanga wa makosa. Badala ya kwenda kwa Mungu, kulia kwa Mungu, tunanyang'anyana tena.